Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mimi Christopher Ole-Sendeka, mkuu wa mkoa wa Njombe, leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2018 nakukabidhi mwenge huu wa uhuru kwa Mheshimiwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ukiwa salama, unawaka, unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote 6 kitaifa, ambayo ukabidhi baada ya kumaliza kazi ya siku 6 katika mkoa wetu wa Njombe tuliopokea mwenge huu kutoka mkoa wa Iringa tarehe 28. Na leo na ukabidhi ukiwa salama, unawaka, unameremeta na wakimbiza mwenge wakiwa na afya njema. Naomba sasa nikutakie kila la heri katika ukimbizaji wa mwenge katika mkoa wako.
Mimi Christina Solomon Mndeme naupokea mwenge huu ukiwa salama, unawaka na unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote sita wakiwa na afya njema. Mwenge huu ndani ya mkoa wa Ruvuma utakimbizwa kwa takribani kilomita 1275 ambapo utatembelea na kukagua miradi mbalimbali. Jumla ya miradi hiyo ni 70 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 11.1. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Christina Solomon Mndeme leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2018 ninakukabidhi mwenge wa uhuru mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba ukiwa unawaka na unameremeta pamoja na wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa sita wakiwa na afya njema. Ninakutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Isabela Oktava Chilumba, mkuu wa wilaya ya Nyasa, ninakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninakuahidi mwenge huu kuutunza, kuutendea haki na kutembelea shughuli mbalimbali. Na mwenge utakapokuwa wilayani Nyasa utatembelea miradi, utakagua na utaona shughuli mbalimbali wanazofanya wananchi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenge huu utakimbizwa umbali wa kilomita 155 ikiwa ni pamoja na eneo ambalo tutapeleka kwenda kukabidhiana wilayani Mbinga. Lakini miradi yote ambayo itatembelewa, kukaguliwa na kuonwa itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.4. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.